Bwana Yesu asifiwe. Sababu katika ibada zetu kama hii neno la Mungu haliko, ni kusema Roho wa Mungu ametoka. Ndio maana unaweza sikia wengi wanatengeneza tengeneza maneno yao isiyokuwa ya Mungu na kuipanda ndani yetu. Sasa haiwezi kutusaidia, nyingine zinatuharibu. Ndio maana nilisema ya kwamba ingawaje imani huja kwa kusikia, lakini pia imani hufa kwa kusikia. Sifikiri kama kila kusikia inaweza kukuongezea imani, lakini kuna wakati mwingine kusikia inaweza kuharibu imani yako. Maana Paulo amesema katika Wakorinto wa kwanza 15:35, mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Tunaofikiri ya kwamba unaona mtu jana alikuwa Mkristo mzuri, kesho anaharibika. Kinachomharibu ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeanza somo letu tangu siku ya kwanza, tuko tunazungumza juu ya mpango wa Mungu kuja duniani. Mpango wa Mungu. Na hii niko naisisitiza ya kwamba tunaposema juu ya Pasaka, tuko tunatangaza kwamba ni Mungu kuja duniani. Mungu kuja. Mwenyewe alitangazia mbingu na dunia ya kwamba sikilizeni enyi mbingu na enyi dunia, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, kutoka mahali pake, atafika na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Ndio maana tuko tunasisitiza kutaka kuweka kitu ndani ya waamini wetu wapate kujua ya kwamba mbinguni hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu ni roho, lakini roho anatangaza kufika duniani, akanyage, atembee na afanye kazi za kibinadamu ule Mungu. Ndio maana Zaburi ya 8 inauliza mwanadamu ni nani kusudi Mungu ashughulike, atoke kuna nafasi yake. Kama tu Rais Tshisekedi anaweza toka Kinshasa akuya hapa kwa Maria akachelewa, ase kuna mtu anakia kutembelea. Mbona kama ni vitu ya ishara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa kusudi la Mungu kuja, Mungu aliyekuja duniani, yeye kwa maisha ya binadamu, lakini kwa muumbo wa kimungu yeye ni roho. Yeye ni roho. Ndio maana ukitafuta jina la Mungu, ukitaka kujua Mungu ni nani, jibu la kwanza, Mungu ni roho. Jina lake ni nani? Yesu Kristo. Ndio maana katika kitabu cha Isaya, Isaya inamfunua ya kwamba yeye ndiye Emanueli. Na unaposema Emanueli inatangaza kama presence ya Mungu inafika wapi? Inafika duniani. Inafika kudunia. Watu wengine wafikiri kama mbinguni kuko wa Mungu watatu. Simama kwa pastor wangu. Wengine wanaziaka hivi kule mbinguni. Hivi ndio wa Mungu wanakuwaka hivi. Ile kwa mwakili ya watu. Haiko kwa ile. Banawaza kule wanakuwaka watatu.
Basi nakata mwili.
Na kuko sasa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wale chini watumishi wa Mungu. Mbinguni kuna Mungu tu huyu, njoo Yesu Kristo. Yesu nani jina lingine? Na utapataka ingine jina la Mungu isipokuwa nani? Yesu Kristo. Hautapataka jina lingine. Baba ni fonction, Mwana ni fonction, na Roho ni fonction. Ndio maana unakuta waandishi na Wafarisayo walichanganyikiwa, hawakumuelewa, lakini waliokuwa naye kufuatana na kazi alizokuwa amefanya walienda na msandike ya kwamba huyu haiko mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Iko anajua kama atakufa na kama atafanya nini, atafufuka. Hakuna jambo ambalo lilitokea kwake.
Jua bila kuwa kwa mpango wake. Tunawaambiaka mbinguni hakukuwa mkutano aseme tumtume nani? Hapana. Ile ni maandiko ya Isaya sura 6. Wakati mfalme Uzia anakufa, ndio wakati Isaya anaona maono. Maana Isaya alikuwa anajua Uzia, na wakati Uzia alitoka, Mungu akajitokeza kwake. Sasa anaona Uzia, ndio maono inamkujia sasa, inamwambia ni mtume nani? Kuhaya ya ngapi pale kwa sura ya 6 Isaya anasema Bwana unitume mimi. Wengine wanafikiri kama ni Yesu ndio alikuwa anasema yeye ndio wamtume kudunia. Hapana. Yesu alikuja kufanya kazi za kimungu, na kazi za kimungu alizojiachia tulizungumza kipengele kimoja siku ya kwanza, siku ya pili tukazungumza kipengele cha pili, jana tumezungumza kipengele kingine, na leo tunataka zungumza kipengele cha nne kinachosema shabaha ya Mungu kuja duniani, kuja kutimiza maandiko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja kutimiza ya maandiko yale yaliyosema kusudi yatimie. Mpango wake ni kuja kufa, kuja kukufa. Usilaumu Yuda bure. Usimlaumu Yuda bure. Ukilaumu Yuda tunamkosea. Unamkosea Yuda ukimlaumu. Alikuwa anatimiza tu nini? Maandiko. Ukilaumu ule mwali mpigaka mkuki. Kwanza ule kuna ule mtu waimbaji mtu mwingine ataka wimbo. Ule mwenye alipigaka Yesu mkuki. Juu yenyewe ilikuwa inatafutiwa ni damu. Lakini wengine wanayalaumu ule mtu hana huruma. Kupiga Yesu mkuki ndio. Bila yeye kumpiga mkuki, kukua yetu hapa ni bure. Haleluya. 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 Ile mkuki papa. Hata wangemuua bila ule bwana wa mkuki naye kuchomoka. Kusudi asindilie mkuki pale. Hata unaweza ona kumacho ililuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oye kuko wengine mataifa kusudi nao bakule inabidi mtu akufe. Oye kuko ile mainchi kusudi bakule mpaka Wakongomani 10 bakufe. Nao wanapata chakula. Msipokufa hawa hawatakula. Msipokufa hawataishi. Nao wanaendelea vile. Wewe uko nalia wako alikufa, kwao ni furaha. Sababu keke naingia na samaki naingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufa ya Yesu kwetu haiko huzuni, lakini kwetu sisi ni furaha.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Ndio furaha yetu vile Yesu alikufa. Usifikiri ya kwamba Pasaka ililetwa na kifo cha Yesu. Pasaka ilitanguliaka na Yesu hajakuja kuingia duniani. Pasaka ilitangulia. Na Pasaka ya wenzetu haiko sawa yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pasaka yenyewe Mungu alifanya Pasaka ya ajabu. Pasaka ilifanyishwa na Mungu na aliambia watu leo ni siku ya kula Pasaka. Na wenzetu walifanya Pasaka ya chakula, mambuzi na makondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pasaka ya wenzetu ni chakula. Ndio maana unaposema habari za Pasaka, Pasaka ina maana matatu makubwa. Ya kwanza ni Mungu kupita juu kwa kutetea watakatifu wake na kuangamiza walio wabaya kwa taifa lake. Ndio maana ya kwanza ya Pasaka. Mungu kupita juu kutetea watakatifu wake na kuangamiza walio wabaya kwa watakatifu wake. Ndio maana Mungu aliambia Musa aseme na mkutano, watu wafanye Pasaka, na wakishafanya Pasaka watafute kondoo wala mwana mbuzi, wakiisha kumchinja wakamate ile damu ndio wapake kumalento ya nyumba. Lakini sasa mie Mungu nitapita usiku, saa mwanadamu asiyoijua, nitapita kwa kuangamiza walio wabaya kwa taifa langu. Ndio wale wazaliwa wote wa nyumba ya nini? Ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Njo Pasaka ya kwanza ilikuwa ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nyi mko na ng'ombe mlitayarisha? Mko na mbuzi? Mko na kondoo? Ni ngoma na kuimba tu. Na tunasema pendo la Mungu Baba, tutaonana kesho. Nyie mjue Pasaka. Pasaka ni chakula. Benzetu walikuwa wanapangana wawili wawili, mbuzi moja wala kondoo moja. Biko wanakula Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi enda kula Pasaka. Pasaka hawezi enda kuikula na unarudia na njala, manake haujue Pasaka. Haujue Pasaka. Haujue Pasaka. Jambo la pili ya Pasaka ni ukombozi. Maana ya pili ya Pasaka ni ukombozi. Ukombozi wa kukomboa taifa la Israeli, kuwatosha katika utumwa, kuwapeleka Kanaani. Ndio maana ya pili ya Pasaka. Maana ya tatu ya Pasaka ndio hii chakula ya mwana kondoo wala mwana mbuzi, na ilikuwa katika ulimwengu wa kiroho. Kama walikula kondoo na mwana mbuzi, ilikuwa pia tangazo ya kuonyesha ya kwamba kuna mwana kondoo asiyekuwa na ila ambaye angali atachinjwa, sio kwa kufunika dhambi, bali ni kwa kuondoa dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile njoo Pasaka. Ile njoo Pasaka. Sisi wa Pentekoste tuko wachoyo. Tuko wachoyo. Hatujue Pasaka. Pasaka ni chakula. Kama hakuna chakula, ndio nasikia wanafunzi wanauliza Yesu, wapi utaenda kulia nini? Unasikia wanaandika tutaenda chezea Pasaka. Basi mnasoma Biblia. Wapi ulitayarisha? Bwana Yesu asifiwe. Utuambie kwenye ulitayarisha, kwenye utakulia Pasaka. Papa, kukula Pasaka iko kupiga kitari. Ni kukula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haiko kupiga ngoma, kukula. Walikuwa na kwaya. Kuenda kufanya nini? Ndio Biblia inasema, Baba utuambie kwenye tutakuandalia Pasaka uikule pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya tatu ya Pasaka ni kukula. Hakuna nafasi utakutaka wanakuambia aseme mafundisho ya Pasaka ni kukufa na kufufuka kwa Yesu. Ile ni maana tu ya ubatizo. Maana ya ubatizo ni kukufa na kufufuka na nani? Yesu alikuja njoo kuingia mnini? Mupasaka yenye ilitayarishwaka. Juu ya kwanza ilifanyika mshamba la Edeni. Ndio Pasaka ya kwanza ilianzia. Ya pili ilifanyika mwinchi ya Misri. Ndio Pasaka ya pili. Na ikaendelea kizazi kwa kizazi. Sasa Yesu naye alikuja kutolewa kwa wakati wa maandalio ya nini? Ya Pasaka. Ndio maana makuhani walikuwa wanaogopa. Wanasema, hey, Yuda, hii mambo haiwezi fanyika kwa wakati. Sababu itatuletea shida, itatuletea probleme na Wayahudi. Inabidi tuache kwanza Pasaka ipite. Maana ni wakati wa sherehe kubwa. Wayahudi wanajua sherehe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivi tunakula meza ya Bwana tunajikunjaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume mzima saa mie kupasaka ni wewe kamkate kaivi. Eske ulinipa au kunipa? Inaomba nipate magro mbili yapata hapa mie peke. Bwana Yesu asifiwe. Hapana mkate mwa watu 20. Kopo yapata hapa. Ile uchoyo mlitosha wapi? Haleluya. Haleluya. Ile uchoyo mlitosha wapi? Unapaswa ingia kukikao ya Pasaka. Uko na kidwele yako yapata hapa. Mna kidwele? Mbirika mzima uko na jisindilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtafanya Pasaka ni kukula na kushiba na kusaza mpaka Mungu iko na waoblige. Hapa hakuna dhambi ya kushiba mlafi. Mungu ile siku akaoa ya mlafi. Akasema mkule usiku yote, usome kwa Kutoka 12. Some Kutoka 12 yote. Mungu anawaambia mkule mpaka 6h du matin. Kama kuko na mwenyewe yake kingali aiunguze sionekane. Maana ujisindilie Pasaka. Haleluya! Haleluya! Kujisindilia Pasaka.
Amen.
Bwana jikunja. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi mtu gari ya mikate ndio iko pale. Tuko tunaambiwa tukule Pasaka. Sasa kusha na mikate gari iko pale hautajazwa. Hautaenda na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mikate ndio iko pale. Kwenda na nyonyo la hivi. Watu ya Mungu. Ndio wanagula Pasaka hivi. Tunachelewa. Ambia mwiko kando wako frema tunachelewa. Yesu anawaambia wapi tutakulia Pasaka? Wanafunzi, Yesu anawaambia mwende tu. Katika ulimwengu sijafika. Ile nafasi ilikuwa imetayarishwa. Juu Yesu vitu yake yote vilikuwa mpla. Hakuna kile kilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niliwaambia achana tele punda. Ilitayarishwa tangu zamani. Siku ataingia Yerusalemu aingie sawa mfalme. Aende naye na gari ndio zilikuwa gari za ile wakati. Usiwaze ile punda aliuzaka wala aliazimaka mtu. Ni punda yake. Hawachangie na mtu. Ile punda ya kwake hawachangie na mtu. Na saa anatuma watu kuchukua punda, yeye ndo alitangulia kule kwenye punda iko. Yeye peke. Yeye peke. Ndio wanauliza wapi? Unapigana na watu mapunda sehemu ni haya. Yesu yeye peke yuko pale, alishatangulia huko. Na punda ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Fasi wakaandalia karamu ilitayarishwa zamani. Na wakafika humo wakaandaa chakula cha Pasaka. Chakula ndio Biblia iko inaita. Wakaandaa chakula. Wakaingia mule wakaanza kula. Na Yesu anaanza waambia marekele tuko tunakula hivi. Mmoja wenu atafanya nini? Atanisaliti. Sisi tunakuwa wanafiki. Unaweza jua huyu mtu ni adui yangu na utamwambia. Na hiyo vitu ya kiroho inaomba hekima. Hii huo kiwerewere. Huo kiwerewere mwambie tu. Mwambie bwana hata mlo rafiki na wewe inaisha. Mimi kwanza kuona sisi. Ninakuona sisi. Yesu akasema mimi nishagundua kama kweli nitakufa, lakini mwenye ataniua iko hapa. Iko hapa. Iko hapa. Naona kama watu wanaweza tengeneza kanisa mahali hapa. Mimi niliona kule kwetu papa. Siku moja kuko maombi kule kwetu. Mwenye alikuwa anaongoza maombi anasimamia maombi lembe lembe na ngali troje. Haiko kila mtu alikuwa anapalimia maombi kama lembe lembe. Mama yangu akakataa kwenda kumwambia. Mama akamuuliza hivi, leo hutaenda kumwomba ama nini? Siku ya Mungu ndio. Isiraeli. Siku ya Mungu ndio. Anasema hata ingia leo kunini? Kumaombi. Sio mituruturu ya ule Shadraki. Mituruturu ya Shadraki kuna saidia bamingi. Hautaleta msa. Bana kunyangula, bana kutupa nje. Na kanisa litaendelea. Haiko sasa wachungaji leo unaona utabomoa kanisa. Hii kanisa linabomokaka. Haleluya. Kanisa haiwezi bomoka. Hata siku yake haikuwa ya Mungu. Naona hivi tunaomba hekima, tunaomba utaratibu, kanisa isibomoke. Kama itabomoka ni yako. Wewe ndio mwenye kanisa. Yesu anasema la kwangu hata misingi ya kuzimu haiwezi ivunja, haiwezi ibomoa. Haleluya. Haleluya. Amen. Tuambiane kweli. Tuambiane kweli. Tuambiane kweli. Yesu anasema iko hapa. Msimwangalilie kule mbele. Adui yako haiko kule kwako anamtafutia. Mwenye atakuwa kesho Ndio itakuwa wewe peke. Ndio wewe peke itakuwa. Ndio itakutafuna. Ndio itakutafuna. Maana dhambi ni adui mkubwa wa mwanadamu. Na ukipangana na dhambi ndio inatafuna maisha, ekonomi za walio wengi. Unacheza na dhambi, ni adui mkubwa wa maisha yako. Tasema yeye shangazi yangu bongo wa kwanza wewe peke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na biko wanakula meza, Yuda iko pale na roho ya kuwa iko ndani. Usiambie usiwazake mtu tu anakula meza maana yuko mtakatifu. Hapana. Yuda iko nakula kumeza matakatifu. Na Yesu akamwambia sasa, ule mtu mtaona sanda chopeka na atachopeka mpaka pale zamiri yake hayageuka, hayasanje. Yuda kwa sema Bwana iko na yua yote, ndakula bwana lari. Ndakula baba bwana lari. Ndio ilikuwa tumaite ya Yuda. Ndabakula franga watafanya huyu mtu kitu. Uma alifufua Lazaro wa siku ile. Haleluya. Huyu mwenyewe alifanya zile ishara zote ndio atamweza. Kwanza alishajua kama nitamsaliti. Siache zile lari. Siache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwaza sana utakuta kama Yuda alikuwa na boni. Tuko watu wengine wanaozeaka mtu. Haleluya. Yuda angetolaka zile franga. Yesu akasema atafufuka kisha siku ngapi? Siku tatu. Yeye angetolaka tu franga na deposit. Anaweka. Anatosha pupa. Watu wengi pupa inawatesaka. Roho ya pupa. Pale ya kulia akamate kwa uvumilivu. Na ngengo yake sasa Yesu anafufuka. Ndambia wenzake wasilale hizi nilipata. Nilipata lale. Unaza wenzake wangesukulaka. Akafanya bwerewere. Anakamata tena zile franga, anaenda zirudishia wenyewe. Nako wengine watu vichwa iko kwake sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bali ya ngoja Yesu afufuke ndio alete solution ya hizi franga. Asikie Yesu naye atasema nini? Nilikuwa na Mkristo wangu mmoja. Ni mwimbaji. Bwana yake alikuwa anachimba huko. Sasa bwana yake akakia mwekesha renge hizi tano za hori. Bwana yake alikuwa mlevi, lakini bibi ni mwimbaji wetu. Kisha siku mbili bwana anakia mlomba renge hii. Bwana anaenda na ile renge moja naikula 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 naikula. Kisha juma moja anakia mengine renge moja. Anakamata renge moja anampatia. Kuna wakia renge ngapi? Wakia renge tatu. Mkukia lomba sasa renge ya tatu. Ule bibi anasikia visirani. Akamata ile twa renge yote ase. Na ingine franga yako hii uende fanya ndio unafanya. Bwana akamwambia nakuonesha. Alienda nikitele rufranga. Nikitele rufranga. Ndio nafika mama nakuya mkanisa asuya suiko nalia. Asema baba mchungaji, uko mimi kusemesha baba. Na kusemesha baba mimi nateswa mimi. Ndio mama anaanza eleza siku ile alikuwa na renge tatu. Aseme angalia, angalia, angalia. Kamwambia toka mbele yangu. Uko bumbafu ya mwanamke. Kiwerewere. Mwa dunia kungali mwanamke wa duru sawa. Uko kiwerewere. Ile saa kia toa renge ya kwanza, nonge toa ya kwanza unaweka. Unamchunga. Sana kia toa ya pili, naona toa ya pili unaweka. Kuna wakia ngapi? Moja. Sasa kuna wakia moja na kia unamwambia kisha wakia tu moja. Kama tutakabulana tukabule, kama tukabule itatoka. Siku nimewaka moja na mimi nikabeba moja. Sika ukalewa ya pili na mimi nikabeba ya pili. Utaokoka huko duru. Siwe. Choku wewe ya Yuda. Yuda anajua kama alishaingia mtega. Alishafanya vya kukua vikue. Na walishampa vipande 30 vya fedha.
Bwana papa, njoo Yuda alitokeaka na kwenda mpaka kule kwa makuu wa makuhani, banamsamiria vipande 30 ya fedha. Kisha kupata ile vipande 30, pesa nao wanatoka banaenda kumlima kumaombi kule kumlima wa Sinai, na ndio mule muko ile shamba ya nini ya Getsemani. Benzake banaenda kuomba, yeye anaenda kule mwambia usiko na mashaka, vitu vilisha hivi, vilisha hivi, mnipe la, mnipe la. Na Yesu kanaambia bandugu, usiku ya leo magumu inafika. Usiku ya leo itakuwa tega ya ajabu, na ninajua nyie wote mtakunguaza, mtakimbia, mtateseka, mtakuwa na huzuni na hakuna mwenye atakuwa karibu yako. Petro akasema hapana, kama wengine wote watakimbia, papa kwa yalijuaka usiku ya leo ndio utanijua. Leo ndio utanijua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Petro akafunua koti akamwambia Yesu, angalia hapa. Kuko kisu ya makali ng'ambo mbili. Hapa kuko ingine. Yesu anasema utaona mimi nitafanya leo. Usiku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli waliingia Getsemani. Wanaanza kuomba. Yesu akaacha wanafunzi wengine akaenda na wanafunzi hawa watatu. Biblia inasema akajitenga nao, kipande cha kutupa jiwe. Yesu iko anaomba. Yesu iko anaomba. Kule Getsemani Yesu aliingia katika maombi, maana alishaona hatari yenyewe inakuja. Iko anaona ule msalaba unaletwa, unajaa dhambi za kila taifa, za kila lugha, za wanadamu wote duniani. Yesu anakuwa na huzuni, maana amevaa mwili. Mwili iko naambia wanafunzi hivi, roho ni radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili, hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia kwa mapenzi ya Mungu isipokuwa mwili. Roho ya Yesu ilikuwa tayari kuingia msalabani, kuingia Golgotha, lakini mwili namwambia no, no, pingine sawa, lakini mie wa mwili ninakataa. Golgotha hauendi, msalabani hauingii, hautaingia. Mwili iko, roho iko tayari, mwili namwambia pale hautaingia, pale hautafika. Biblia inasema Yesu akaanza kuomba. Unajua Yesu alitumainia sana Petro, Yohana na Yakobo. Ndio maana ukikuwa mkikundi usikuwe na wivu wakati unaona wengine wako kipawa mbele, wewe uko nyuma. Nisikwambie kitu. Aliyewaweka mbele anajua maana ya kuwaweka mbele, na aliyebakia nyuma kuna sababu ya kumwacha nyuma. Ndio maana niliwaambia asubuhi, hata mwenye kuweko kule nao ni neema kubakia kule kumlango. Saa fimbo ya Yesu iliingia huku ndio ilianzia huku. Nikamwambia hakuna bahati ukue kule. Saa fimbo inaanza hapa. Wewe uko karibu ya kumlango. Hauyakimbia. Utakimbia haraka. Utangoja fimbo. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa haraka kutoka. Petro na Yohana na Yakobo walikuwa mabeki watu ya Yesu. Na Petro alikuwa na lapa, anamwambia Yesu, hata vikwe vya intimidation ya milioni papa, panacheza, panacheza, panacheza. Vita ya kiroho ilianza, ilianza, mashambulizi ya kiroho inaanza. Yesu sana ule msalaba unaleta. Yesu akakimbia kwenda kuomba. Yesu akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba. Alipokuwa katika maombi, aliona ule msalaba unaletwa na uzito, unaletwa kabisa. Yesu akakimbia, anakimbia kwa Petro, anamwambia Petro, Petro, wewe ulisema utaniachilia, ulisema utakuwa pamoja nami muda wa Hakuna kuamka. Yesu anaenda mara ya tatu, iko anahangaika kule Getsemani, iko anaomba, anamwambia Baba, kama ikiwezekana kikombe hiki Baba kinipitie, kiniendee mbali Baba, sitaweza. Anasema Yohana apigane, anakimbia kwa Yohana, anamwambia Yohana, mtoto wa mama yangu, unaniachilia unisaidie, unisaidie. Yohana analala. Yohana analala. Yohana analala. Yohana analala. Ndio maana katika dunia hii wale wote unaowategemea wakati wa shida yako watalala, watalala. Hata unalalamika watakuwa kama hawasikii. Wasikii. Kwa kama wasikii. Tegemea Yesu Kristo. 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 Mwanadamu anachokaka, anashindwaka, lakini ukitegemea Yesu, pale kwenye jamaa yako itaishi, Yesu anaanzisha safari. Pale kwenye mapasteri wataishi, Yesu anaanzisha safari. Pale kwenye wenzako wazee wa kanisa wanaishia, Yesu anaanzisha safari. Hata unaingia kaburini, Yesu atakuwa pamoja nao. Wale wengine wote waliokwenda wote wanarudia. Unabakia na nani? Unabakia na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika dunia hii tumainia Yesu peke yake. Tumainia Yesu. Shida itakupata, baba yako atalala, mama yako atalala, grand frère yako atalala, petit frère yako atalala. Utagonga wachungaji wanalala, utagonga wazee ya kanisa wanalala, wote wenye uliweka kumoyo na fulani naye analala, analala, analala. Ukiachilia Yesu maisha yako, unaomba, unaomba. Unasema unacharaka kwa makaburi, unasema unacharaka kwa makaburi, bote watabakia, bote watarudia. Hata ulikuwa pale unaona mtu analia na huruma, ndaenda na baba, ndaenda na mama, ndaenda na kaka, bongo ni kilio tu. Kama mimi ningelikuwa Yesu nakuya rudia, namwambia ndio, unalia sana, unalia sana. Tunaweza badilisha, wewe uingie, aliyeingia atoke, kilio kinageuka. Hapana baba, nilikuwa nasema tu kwa huzuni, huzuni tu ile baba, ni kilio tu ile. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata nasema hiki hata kubali, lakini Yesu, Yesu tuliyemwamini, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, yeye atakuwa pamoja na wewe. Na kule kwetu tunazikanaka mubaya papa, ila hata huko nyewe mnazazi tunazikanaka mzuri. Kule kwetu nakutia mkaburi, unaanza watu wote nakuchukia, wako nataka udongo na yuko na kusindilia, yuko na kusindilia, wako nasema wewe tutakuonaka huko tena, wewe wako ya visirani, unacheza na hii dunia, wako wanakusindilia mpaka ile ya mwisho, hata unafufukaka utatoka mimi. Wenzetu zamani walikuwa nainga makaburi na hekima, wanachukua kashimu wanakutia mle na wanataka kitanda unalala, wanakulalisha. Hakuna mambo ya kusindilia udongo. Makaburi ya wenzetu ilikuwa mzuri sana na kakitanda kabie. Haleluya. Na wanachonga kajiwe iko sana filiere, wanakuya wanaiviringisha, wanaikokota inatoka, wakiviringisha inafunga. Mbona kama mzuri ile? Mule mtu hawezi tungira sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ya leo, dunia. Mama penda Yesu, baba penda Yesu. Nyuma ya Yesu, Baba Petro yeye alikuwa anajivuna. Yesu anawauliza Petro, hata saa moja ya kunichukulia papa, cheza na hii dunia. Mtu anaweza kuambia hata kuombea na hata kuombea. Hata kuombea. Niko nawaombea sana bongo.
Bongo na hata kuombea. Petro anasema mie Yesu wala unijuaki. Mtihani tu ya kwanza. Ya kwanza Petro anashindwa. Saa moja Yesu anamwambia hata saa hii ya maombi ulishindwa kumchukulia. Ulishindwa kumchukulia. Biblia inasema walipomaliza maombi 5 heures du matin. Maana Biblia inasema saa walikuja na mienge. Inaonyesha kama kulikuwa kungali giza. Walikuja hakujapambazuka vema. Na Yuda alikuwa anajua fasi fulani njoo kwenye tutawakuta. Twende tu kwa njia tutawakuta. Na Yesu anawaambia kama saa hii banakuya bako mjini. Banakuya yuko mjini. Sasa wewe unaweza vumilia adui nyuma yako na uwezo wa kumaliza. Unaweza kumvumilia, lakini Yesu alivumilia sababu andiko lililonenwa lifanye nini? Haleluya, haleluya. Ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Haleluya, haleluya. Yeye ndio bahati yetu. Niliwaambia nyie dunia ya leo, kama hamngesikiliza mahubiri yetu, hata ya Yesu hamngesikiliza, hamngeiweza. Mengine alifanya kwa mifano. Na ukitaka unaweza nasema wa kusikia sikia, wa kutaka naacha. Mwenye kuingia na fimbo mkanisa ni mchungaji mzuri ule, ni mchungaji wa mzuri. Haleluya, haleluya. Mchungaji wa pia anapaswa kuwa na fimbo mkanisa, hapana mzaa. Paswa kuwa na fimbo yake pale. Haiko fimbo ya mti, lakini fimbo ya neno, fimbo ya neno la Mungu. Haleluya. Haiko kukubeba maneno ya Mungu mapinda mapinda, hapana. Anakunyorosha na neno la Mungu, anakuredresse. Hata unaumia, fimbo inapiga. Haleluya. Ndio injili ya Yesu, ndio injili ya Yesu. Fimbo. Niwaambia kazi yenyewe Mungu alikuja kufanya, mwanadamu angeifanya. Na yenyewe niliwaambia inaisha tu Yesu. Yenyewe inamuingizia problem. Jua alimsambisha mwekalo. Mwekalo alisamba. Ile siku walimkamata ya kwanza, ndio kesho vendredi alishinda mwekalo. Ndio anafungwa. Anafungwa na nani? Na Kayafa. Haiko mpagano. Ndio alijiita wakuu wa nini? Wa makuhani. Wivu. Anasema bwana tumumalize. Anatuletea njala. Ile tu probleme ya kuvunja sadaka ya zambi. Ndio probleme ya Yesu tu. Ndio probleme ya Yesu. Ila akisamehe mtu anamwambia mimi nakusamehe uende bila kulipa kitu. Ndio probleme. Hakuna nyingine probleme. Ile kukataza watu wasilipe juu ya sadaka, juu ya zambi. Ndio ilikuwa mzuri. Ilikuwa mzuri papa. Kwa sababu na kufunga kinywa siku lake tena. Ndio lisirikisha makuhani. Lisirikisha makuhani. Ndio niliambia watu sadaka ikitoka mkanisa, hamtatuona kwa mtendo. Na pia kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka ikitoka huko, hamtatuona. Hata ili nasema njoo kweli. Njoo kweli. Na njoo yenyewe Yesu alifia. Yesu alifia sadaka ya ondoleo ya nini? Ya dhambi. Ile ndio problem. Na niwaka kama asipoivunja nyuma yake hamtatuweza. Kama tunaangalia mbaya amani ya kuku. Na vile tunacheka tunaongeza ingine. Tena tunaongeza. Uingia mkanisa kutafuta baraka unatoka na madeni. Haleluya. Haungetuweza. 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 Mungu akaamua kushuka ili amalize mambo yanayokwama ambayo yatatesa dunia. Mungu hakuja kufanya mradi hapa. Kutengeneza Ndio maana Yesu akusaidie na uwe baraka kwake, umtumikie kwa moyo wako wote, maana mahali alipokutosha ni mbali. Si tu wa mama, mpige kwa Yesu makofi. Mwa hii dunia nyinyi mungekuwa banani nyinyi? Haleluya! Sheria inasema mpigwe kwa mawe, lakini mwanaume bamwacha aende hapa. Sheria ya uonevu. Yesu anasema huyu mwanamke alijizini yeye peke. Sheria ya wapi? Bwana kamata mkono ya mwanamke huyu, mwanamke yeye peke. Usika unaona mbali kwenye mlikuwa. Ungewezana na wanaume? Hamungewezana na mlikuwa mbali. Kama wenyewe wanapendaka Yesu wa kwanza, yeye mnapaswa kuwa wa kwanza. Mnapaswa kuwa wa kwanza. Sababu ya kukumbuka mlikuwa mbali. Mlikuwa mbali sana, mlikuwa efase. Lakini kwa neema ya Yesu akafika, akawainua na nyinyi. Haleluya. Haleluya. Ndio maana leo kwa mama kiongozi. Wewe tungekutia kwa mkanisa kwa mama kiongozi. Aye. Aye tu. Na ujikunguta huko na hubiri. Haingewezekana. Haingewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na sawa kama hivi niko nahubiri hapa, kama yetu abataa kule nyuma ya nyumba. Takuatilia kabafu kule mko nasikilizia kule. Mtutokee huko. Haleluya. Haleluya. Kwa neema ya Yesu. Kwa neema ya Yesu. Na nyinyi amekuwakusanya. Ametuweka sote pamoja. Mungu awabariki. Na bariki neno lake. Amen.